Hiyo mimi nimemcomment, niko tayari. Muda yani wewe yeye tupange tarehe tu kwamba lini pambano hilo na kuwepo bila shida yoyote yani. Nataka nimpige tu atulie.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Mandonga Mtukazi, lakini jambo ambalo limetokea ni response ya Mandonga au the way ambavyo Mandonga amemjibu Harmonize. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba tokea siku ya jana bwana tulikuwa tunazungumza kuhusiana na habari mpya kabisa hapa town ambayo imekuwa ikitrend sana na imegusa hisia za mabondia wengi sana hapa Bongo mara tu baada ya Harmonize kutangaza kwamba anataka kupigana na bondia ambaye ni professional, na vigezo na masharti ni kwamba bondia huyo at least awe ameshawahi kushinda hata mkanda mmoja. Maona bwana, so hicho ndo kitu ambacho alikizungumza Harmonize Konde Boy kuhusiana na issue ya masumbwi. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize vipaji ambavyo yuko navyo watu wengi sana nadhani wanavifahamu kwamba jamaa ni mchezaji mzuri tu wa mpira, lakini pia vile vile at the same time ni kwamba Harmonize anafahamika pia kama ni mwimbaji mzuri, anaandika mashairi makali, melody nzuri na vitu vingine kama hivyo, lakini issue ya talent ya yeye kwenye upande wa masumbwi ndio kama vile ameitambulisha kwa Watanzania kwa mara ya kwanza kwamba huko zamani alishawahi kuwa na hiyo career ya ngumi, lakini akaamua kuachana nayo kutokana na kwamba mama yake mzazi alimshauri kwamba achane nayo, haina mchongo. Lakini sasa hivi sasa ameona kwamba ameshafanya vitu vingi sana katika mziki wa Bongo Flava hapa, lakini kwa kitu ambacho amekinotice ni kwamba amedai kwamba sasa hivi bwana ushindani umepungua kwa kiasi kikubwa katika mziki au katika game ya Bongo Flava, hivyo basi ameamua ahamie kidogo kwenye mambo ya masumbwi, na ndo akatangaza hivyo kwamba anataka pambano liandaliwe na mshindi achukue milioni 230, lakini pia vile vile at the same time ni kwamba pambano hilo liwe na raundi 6. Na hataki kupigana na macelebrity wengine kama vile wakina Mkali Wenu au vipi, hapana. Yeye anataka kupigana na mtu ambaye ni career yake ni ngumi, yani professional boxer kama vile hao ambao wapo tayari tunawafahamu. Sasa siku ya jana bwana alijibu, kuna baadhi ya boxer ambao walijibu kuhusiana na swala hilo, maboxer ambao ni maarufu tu hapa Tanzania. Alijibu Twaha Kiduku, lakini issue ya Twaha Kiduku kupigana na Harmonize imekuwa ngumu kidogo kutokana na kwamba hawa jamaa range ya weight iko tofauti sana. Umeona? Ukimwangalia Twaha Kiduku bwana, uzito wake ni mkubwa, ni heavyweight, kwa hiyo hawezi akapigana na mtu kama Harmonize kwa sababu Harmonize tunafahamu kabisa kwamba yeye anaweza akapigana maybe middleweight. Kwa hiyo kuna suggestion nyingine ikatoka kwa Mwakinyo jana mpaka ikafikia hatua kwamba wakawa wanatupiana maneno ya shombo kati ya Harmonize na Mwakinyo, kitu ambacho kimeonyesha kwamba maybe kuna possibility hawa wawili wakaingia ulingoni na kuzichapa. Lakini ukiachana na issue ya Mwakinyo, pia vile vile kuna jambo ambalo limeonekana kwamba sasa hivi bwana amejibu mpaka Karim Mandonga, moja kati ya mabondia hapa Tanzania ambao wamekuwa wakifanya vizuri na amepata umaarufu mkubwa sana kutokana na mbwembwe pamoja na entertaining, the way ambavyo alivyo very entertaining, amekuwa akiwaburudisha watu wengi sana kwenye upande huo wa ngumi. Mandonga haijalishi kwamba akipiga au akipigwa, huaga watu wanafurahi tu kumuona akipanda ulingoni. So Mandonga bwana amemjibu Harmonize, amesema kwamba hii ni kazi yake. Yani Mandonga amedai kwamba boxing ndio kazi yake na wala yeye hana tatizo na kupanda ulingoni na mtu yoyote. Kwa hiyo kama Harmonize amesema hivyo, hata yeye mwenyewe amesema kwamba ameenda mpaka kucomment. Na of course jana baada tu ya Harmonize kutangaza hizo habari, tulienda kusoma comment, nilisomea hapa hapa Trend TV, tukaona kwamba Mandonga alienda pale ku comment akasema kwamba tukutane ulingoni, which means kwamba Mandonga naye pia alikuwa yuko tayari from the start kupambana na Harmonize ulingoni katika hizo raundi 6 ambazo Konde alikuwa anazitaka. Sasa issue imekuja kwamba Harmonize yeye amedai kwamba watu, yani bondia yoyote ambaye anataka kupigana inatakiwa aandae hizo pesa ili kila mtu amwekee mwenzie dawa, anaishinda anachukua mpunga. Sasa kwa upande wa Mandonga, yeye kwenye hiyo issue ya hela, yeye amesema kwamba yeye hataki chochote, hataki hela. Yeye anachotaka ni kwamba anataka tu ampige Harmonize akae atulie. Yani hicho ndo anachokitaka. Yani yeye anachotaka, anataka tu ampige akae atulie. Lakini pia vile vile amezungumza kuhusiana na akaulizwa Mandonga kwamba je, ataweza kweli kuzunguka na Harmonize ulingoni kwa muda wa raundi 6? Akasema kwamba yeye yuko tayari, ameshafanya mazoezi kwa muda mrefu na hii ni kazi yake. Hivyo basi amejipanga kivyo vyote vile, iwe raundi 6, 8, 10 hata 12. Mandonga anadai kwamba yuko tayari kupambana na Harmonize. Lakini pia vile vile kitu kingine bwana ambacho amekizungumza Mandonga ni kwamba aliulizwa, tunajua kabisa kwamba Mandonga huaga na ile desturi ya kuandaa misemo kabla ya mpambano.
Kila pambano huwaga anatangazaga ngumi mpya kama vile ngumi kama vile Ndoige, kuna ngumi inaitwa Sugunyo na ngumi nyingine kibao. Na hiyo ndio imekuwa utaratibu wa Karim Mandonga, huwaga anafanya hivyo kila anapotaka kupanda jukwaani au ulingoni kwa ajili ya kupambana, basi moja kwa moja huwaga anatangaza ngumi ambayo inatakiwa, yani ngumi ambayo anataka, yani ngumi ambayo ataitumia. Sasa this time around Mandonga amesema kwamba hili swala bado hawezi kutangaza ngumi ambayo atampiga nayo Harmonize, ila anasubiri kwanza mpaka pale ambapo wenyewe hawa anasubiri mpaka pale ambapo pambano likisha kuwa limekuwa confirmed kwamba lipo kati yake na Harmonize, basi moja kwa moja Mandonga atatangaza hiyo ngumi. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana. Bwana, jambo limezidi kuwa zito sasa hivi, na tunavyoona bwana, Mandonga na Harmonize uzito wao kama vile unaendana. Kwa hiyo hapa bwana, wakitaka kupigana inawezekana tena haraka mno. Kwa hiyo labda tu akitokea promoter, sponsor, akasponsor ili pambano, obviously tunajua kabisa linaweza lika happen kwa sababu uzito wao sio, hawana range kubwa ya kupishana uzito, kwa sababu ukiangalia Twa yeye uzito wake ni mkubwa sana, Harmonize yuko chini kidogo kwa Twa. Sasa ukisema kwamba kuwepo na pambano kati ya Twa Kiduku na Harmonize, inabidi sasa Harmonize aanze kupandisha uzito na ni kitu kigumu sana, ila au kwa upande wa Twa yeye ashushe uzito afike kwenye level ya Harmonize, ambapo pia iwaga inachukua muda. Sasa kwa upande wa Mandonga na Konde bwana, mimi naona weight zinaendana. Kwa hiyo hawa jamaa wanaweza pambano likaandaliwa wakatwangana, na tunajua kabisa itakuwa ni moja kati ya mechi very entertaining katika upande wa ngumi hapa Bongo. So hii bwana imekuwa ni moja kati ya story ambazo zime make headline to the maximum. Yaani ukipita huko mitandaoni bwana utakutana na comment na page ni nyingi sana zimeposti kuhusiana na swala hilo. Umeona bwana? Kuna page nyingi sana sasa zimeposti kuhusiana na issue ambayo ime happen kati yao. Kwa mfano hapa kuna page hapa wameandika kwamba nataka nimpige Harmonize atulie. Hiyo ni kauli ya Karim Mandonga. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba nataka nimpige Harmonize atulie, mimi sitaki pesa, yeye tu waandae, mimi nipande ulingoni, raundi 6 nimshushe. Okay, kuna mtu mwingine anasema Mandonga anasema kwamba hata yeye yupo tayari kupigana na Harmonize ulingoni bila hela. Mandonga amekazia kwamba sitaki hela, nataka nimpige atulie. Hiyo ni kauli ambayo imekuwa ikitrend sana leo kuhusiana na kitu ambacho Mandonga amemjibu Harmonize. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile wadau hawako nyuma, wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na hii issue. Kuna comment nyingi sana hapa zimetokea baada ya Mandonga kutangaza kwamba yuko tayari kupigana na Harmonize. Hapa kuna mtu hapa anaitwa Gandu anasema kwamba bwana, hasa huyu Konde mbona haeleweki, mara Mwakinyo mara au Mandonga. Kwa mtu anasema kama yeye anajiita tembo, mimi nataka nikate mkonga. Yeah, of course hii pia ni moja kati ya kauli ambazo Mandonga tumemsikia akizisema. Unajua bwana, Mandonga ni mtu ambaye ana misemo kweli kweli, ni mtu ambaye ni mcheshi kiukweli, na moja kwa moja alipopata tu nafasi ya kuzungumza na media hapa Bongo akachomeka na hilo neno kwamba kama yeye anajiita tembo, yani Harmonize tunafahamu kabisa kwamba anajiitaga tembo. Sasa Mandonga anakuambia kama yeye anajiita tembo, kama yeye Harmonize anajiita tembo, basi yeye Mandonga anataka akate mkonga. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Ahmed Dali anasema kwamba Ahmed Ali, sorry, anasema kwamba maskini Mandonga, usimtafutie kesi Makonde, wewe utakuja kufia ulingoni ujue. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana Harmonize atapiga wote hawa, ngojeni tuone. Kwa mtu mwingine anasema bwana brother Mandonga, tupo na wewe mpaka wakuue kama kawaida. Kwa mtu anasema bwana Mandonga utapigwa tu, hamna kitu hapa. Kwa mtu mwingine anasema bwana vita ishakuwa kubwa sasa hii, mwishoni Harmonize ataamua kuikimbia. Kwa mtu mwingine anasema bwana tunamuandaa babu wa baadaye. Bwana akishatoka kwenye mziki anaenda kwenye shughuli hiyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana Mandonga tumzikie hapa da au tumpeleke Moro. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana Mandonga hataki hela, anataka kumpiga Konde tu. Bwana nimefurahi mno. Saa yeah, of course hiyo pia ni comment ya mdau hapa baada ya hizi habari kusambaa kwamba Mandonga anataka kuzichapa na Konde Boy. So jambo ambalo limetokea, inaonekana kwamba maboksa wote ambao ni maarufu hapa Tanzania bwana wamekuwa Wamekuwa very interested na hili swala na ni fursa nzuri pia hata kupromote zaidi mchezo wa ngumi hapa Tanzania, iwapo kama Harmonize kweli atapanda ulingoni kupigana na boksa yoyote katika hao, hata kama ikiwa exhibition match, lakini still hiyo mechi itakuwa ni nzuri. Itainua mchezo wa boxing hapa Tanzania kwa level nyingine kabisa baada ya Harmonize tu kupanda ulingoni. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize pia atapata status kubwa, yani watu itakuwa ni yani ita break the internet, itakuwa ni moja kati ya story kubwa sana hapa Bongo kutokea kwamba professional artist wa music aingie kwenye boxing ni kitu ambacho hakijawahi kutokea na itavunja rekodi. So ni kitu kizuri, maybe Harmonize anaweza akafanya hivyo. Umeona, itakuwa ni kitu kizuri. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Iwapo kama Harmonize akipanda ulingoni na Mandonga, nani atapigwa? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.